Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa uzima, amani aliyonipa. Karibuni tukaweze kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza roho ya manung'uniko. Roho ya manung'uniko. Unaweza jiuliza manung'uniko ni nini? Manung'uniko ni nini? Ni hali au tabia ya kutokuridhika na jambo ulilotegemea kupata. Ni jambo au tabia ya kutokuridhika na jambo ulilotegemea kupata. Kwa hivyo unaweza kuwa umetegemea kupata kitu fulani na hiyo kitu haujakipata. Hiyo inakupata, unajikuta unaanza kunung'unika, unasema mbona sasa sijapata, mbona sasa mimi hata nimechoka. Hapana, hiyo tunaita roho ya manung'uniko. Na manung'uniko pia kwa kawaida huwa ni maneno yanayosemwa kichini chini pasipo kumfikia mhusika, hayawekwi wazi. Ni maneno yanayosemwa kichini chini pasipo kumfikia mhusika, hayawekwi wazi. Haya ni maneno, kwa mfano, mzazi amekuambia kitu fulani, mama amekuambia uoshe vyombo, umeosha, umemaliza, amekwambia kalete maji, umeenda umeleta, amekwambia washa moto, unaanza kunung'unika kichini chini. Hai, mama naye anasumbua, kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, kwani hawezi tuma watu wengine? Ni mimi tu, ni mimi tu, nimeosha vyombo, nimeenda maji, nimekuja, mimi niko jikoni, na kuna fulani huyu ameketi hapa. Yaani unanung'unika, lakini hautaki asikie, maanake akisikia, unaona hapa kuna kichapo, hapa kuna kichapo. Sasa unanung'unika chini kwa chini, maanake hautaki muhusika hawezi kusikia kwamba unanung'unika. Lakini ukiwa unanung'unika hivyo hivyo unafanya tu ile kazi. Sasa inakuwa ni wewe unajichosha roho yako na bado tena unachoka mwili. Kwa sababu roho inachoka kwa kubeba vitu vizito ambao ni hiyo manung'uniko unayaweka rohoni, na pia unachoka kwa sababu unaendelea kunung'unika na bado unaendelea kufanya hiyo kazi ambayo umeagizwa. Hata kama umepewa kazi nyingi, lakini bado unazifanya kwa sababu ya manung'uniko. Pia manung'uniko mara nyingi tumeshuhudia watu wakinung'unika, hali ambayo kibinadamu tu haipendezi. Unanung'unika tu kila wakati, unanung'unika tu kila saa. Wewe ni mtu wa kunung'unika. Ukitendewa hili unanung'unika, ukitendewa lile unanung'unika. Yaani mtu wa kunung'unika tu, yaani mtu wa kusema maneno tu, hauridhiki na kitu, hauridhiki na kitu chochote. Yaani mtu tu wa kumlaumu mtu, yaani unasema ai, fulani naye amezidi, fulani naye yuko hivi. Yaani unamnung'unika, yaani mtu akikutendea hili hauridhiki, mtu wa kunung'unika. Je, ni nini kinaweza kusababisha manung'uniko kwa mtu? Je, ni nini kinaweza kusababisha manung'uniko kwa mtu? Kwa mtu binafsi ni nini kinaweza kikakuletea ukajikuta unanung'unika, ukajikuta unanung'unika? Number 1, kuona ulichokitarajia hakijapatikana. Kuona ulichokitarajia hakijapatikana. Maybe ulitarajia mama atakuletea viatu na hajakuletea. Sasa unaanza kunung'unika, maana ulikuwa umetarajia atalete na hajalete. Unaanza kunung'unika, oh mama ni mbaya, oh sijui nini, oh hata ningejua singefanya, oh sasa hiyo unanung'unika na hiyo haimpendezi Mungu. Number 2, kuchoshwa au kukata tamaa kwa mambo mtu unayopitia kwa muda mrefu au mfupi. Unaweza kuwa kuna jambo unalolipitia ambalo linaweza kuwa limekaa kwa muda ama kwa limekaa kidogo. Sasa unaanza kunung'unika na kusema kwani hilo jambo haliwezi ondoka? Yaani unaanza kunung'unika, hii jambo nalo limezidi, hai mambo mengine nayo yamezidi. Kila saa, kila dakika, kwani hii kitu haiishi?
Imekaa sana nayo, isiishe huko. Hiyo ni manung'uniko, unanung'unika na hiyo haimpendezi Mungu. Namba 3, kusahau matendo makuu ya Mungu aliyotutendea. Tu watu wa kusahau matendo makuu ambayo Mungu ametutendea na kuanza kunung'unika. Kwa mfano, umeumwa leo na kichwa, kesho masikio. Mungu akakuponya kichwa, ukaingia masikio. Mungu akakuponya masikio, ukaingia meno. Yaani unaanza kunung'unika, hai, mimi hata nimechoka. Unaanza kunung'unika Mungu. Unanung'unika matendo makuu Mungu amekutendea. Unasahau kabisa, unasahau kama Mungu alikutoa kwenye hili na sasa uko kwa hili. Umesahau, umeanza kumnung'unika. Ulikuwa katika hali ya kusikitisha, ulikuwa katika hali mbaya. Mungu akakuvusha, akakupeleka katika hali ambayo ina nafuu, lakini bado unanung'unika, unaona Mungu hajatenda haki. Hiyo inakufanya unajikuta unaanza kumnung'unika Mungu. Number 4, kujiona kuwa uko peke yako, Mungu amekuacha. Unaona kama uko peke yako, Mungu amekuacha. Huenda ikawa saa hii venye uchumi umekuwa juu, unaanza kunung'unika, unaona Mungu ni kama amekuacha, hauna hiki, unapitia shida. Ukiangalia rafiki yako ako na hii, ukiangalia ndugu yako ako na hii, amenunua hiki, wewe huna, si eti hufanyi kazi, unafanya kazi, unanung'unika. Unaona Mungu ni kama amekuacha, hali hii imezidi, Mungu amekuacha. Unaanza kutafuta plan B, unaanza kuona Mungu hatendi, unaanza kuona Mungu ni kama yeye hayuko pamoja na wewe. Hapana, hiyo ni roho ya manung'uniko na Mungu anakataa. Number 5, kuto kumwamini Mungu. Yaani haumwamini Mungu kwa kile unachokifanya au kile unachokitenda. Unaona kwamba Mungu hatakutendea. Unaona kwamba Mungu umeambiwa vumilia, lakini unaona hapana, Mungu ni kama hatatenda. Yaani haumwamini Mungu kama atatenda. Unaanza kumnung'unika na kuona ya kwamba hautafanikiwa wala hautafaulu katika jambo unalolifanya. Hiyo ni manung'uniko na hiyo ni makosa mbele za Mungu. Tunaangalia mambo haya hutufanya kumnung'unika mbele za Mungu kama vile taifa la Israeli. Sisi sote tunaelewa vile taifa la Israeli lilivyomnung'unika Mungu, lilivyomnung'unika Mungu kwa kiwango cha juu sana. Lilimkosea Mungu kwa kumnung'unika, ambao walisahau matendo makuu aliyowatendea na hawakuamini kwa ahadi aliyoweka mbele yao hata itatimia. Hawakuona nchi ya ahadi, hawakuona ile nchi ya ahadi kwamba watafikia. Kwa hivyo walianza kumnung'unika Mungu na wakasahau matendo makuu ya Mungu, jinsi walivyovushwa kwenye bahari ya Shamu ambao Farao na kundi lake walikuwa wanamfuata wana wa Israeli. Lakini Mungu akawavusha, akafanya bahari ya Shamu ikaweza kupasuka, wakaweza kupita. Mungu aliweza kuwapa maji pale kwenye jangwa. Mungu aliwapa maji. Mungu aliwapa mambo, aliwafanyia mambo mengi, aliwatoa kwenye nchi ya utumwa. Lakini wana wa Israeli tunafundishwa kwamba hawakuweza waliendelea kumnung'unika Mungu na wakasahau matendo yake aliyowatendea. Na hawakumwamini kwamba Mungu alivyosema ya kwamba wataweza kufikia nchi ya ahadi ambayo ni nchi iliyojaa asali na maziwa na asali. Lakini hawakuwa wanamwamini Mungu, waliona kwamba Mungu hataweza kutimiza. Twende tukasome kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 26, tutasoma mpaka 29. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikao? Hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikao.
Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu, kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao waliomnung'unika nikia. Kwa hivyo wale ambao walimnung'unikia Mungu wengi hawakuweza kufika nchi ya ahadi. Wengi waliishia jangwani, wengi walikufa. Tunaambiwa ni kuanzia umri wa miaka 20 kushuka, hao ndio walioweza kufika nchi ya ahadi. Lakini miaka 20 na kupanda hawakuweza kufikia nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali. Na kwa sababu ya manung'uniko yao wakapoteza urithi ambao Mungu alikuwa amewaahidi kwa kutokumwamini na kusahau yale Mungu amewatendea na kuanza kunung'unika. Kwa hivyo ndugu dada, popote ulipo, popote unanisikiza, je, ulikuwa mwana wa manung'uniko kutoka kwa wazazi wako? Uliishi vipi? Uliishi na wazazi wako wa mtu wa kunung'unika? Maana tabia ulioianza kwa wazazi wako ndio ulio nayo mpaka sasa. Wazazi walikuwa wanakuagiza, lakini wewe ni mtu wa manung'uniko. Ukiangalia uko kwenye ndoa, uko kazini, uko mahali, lakini u mtu wa manung'uniko. Kila kuchao unanung'unika. Jambo kidogo unanung'unika. Wacha nikuambie, unajizuilia baraka zako mwenyewe. Baraka zetu tumezifunga wenyewe kwa manung'uniko. Saa hii tungelikuwa tuko mbali. Saa hii tungelikuwa tuko katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alitubariki. Neno lake si uongo, ni kweli. Na akisema na akiahidi, yeye atatenda. Kwa hivyo tumwamini Mungu na tuache manung'uniko na tusisahau matendo makuu ambayo Mungu ametufanyia kama watu wake. Mungu awabariki. Tutaendelea na somo hilo ili tuweze kujua zaidi roho ya manung'uniko ilivyo na inavyofanya tuweze kuzuia baraka zetu, tukaweze kujua na kuweza kuacha na kumrudia Mungu. Anasema ukinirudia nami nitakurudia. Kwa hivyo tukimrudia Yesu naye ataturudia na ataweza kufanya kazi na sisi. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine tutakapoendelea na somo hili. Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, kulike and kushare. Bye, shalom.
Don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.